Asante sana. Jina ni Kaguchia, mjumbe kutoka pale Mukurweini constituency, na nimekuja hapa pia kwa niaba ya watu wa Mukurweini, familia yangu na mimi mwenyewe pia kuleta rambirambi zetu kwa Mheshimiwa Muhia pamoja na jamii yako. Mam, poleni sana na tunaomboleza nanyi. Na huyu Wanjiku Muhia ni mheshimiwa na mjumbe ambaye ni wa kutegemewa sana. Sisi pale bunge tunampenda kwa sababu ni mojawapo ya wale wamama ambao ni strong women. Hawa ni wale chuma ambayo Mheshimiwa Riggy G anasema ni chuma ya zamani, wakiwa na Mheshimiwa Jane Kihara hapa, na kwa hivyo tunamheshimu sana. Ningependa pia kusema huyu Kasongo ametuzoea sana sisi kama Wakenya. Sijui wangapi walisikia mambo alisema pale Jamhuri Day. Alisema nyinyi muende Christmas, mkirudi after Christmas mtapata barabara ya Mombasa Road imetengenezwa yote na imeisha. Alisema, akasema itakuwa recarpeted, itafanyiwa beautification. Akasema mkishaenda matrakta zinaingia. Mpaka siku ya leo hiyo Mombasa Road hakuna trakta hata moja. Anaongea ukweli, anaongea urongo? Alisema anataka kufanya expressway pale Thika Road mwaka huu, lakini ile kitu nyinyi hamjajua, wala watu walipiga kelele sana wakati aliposema anauza makampuni including Safaricom. Ni sisi watu wa Mount Kenya tulipiga kelele sana, tukasema hatutaki yauzwe. Akajua siku ya Jamhuri atakuja atudanganye ya kwamba ile pesa anataka kuuza Safaricom ni ya kutengeneza barabara ya Thika Road, ndio tunyamaze. Lakini tukishanyamaza auze Safaricom, hakuna barabara ambayo itatengenezwa Thika Road. Na mimi tuko hapa na nyinyi, alisema 2026 atatengeneza barabara ya ghorofa Thika Road. Tuko na nyinyi hapa, mtaona hakuna kitu atafanya kwa sababu ni muongo. Riggy G wakati alikuwa deputy president alipigana na pombe haramu na madawa ya kulevya kwa miezi 6, ikawa ameidhibiti kabisa. Huyu Kasongo amesema yeye ni mwerevu sana, anajua. Ako na NIS, ako na askari, ako na machifu. Lakini mpaka siku ya leo anasema ataenda kugojea magari ambayo imebeba pombe kwa barabara ndio ikamatwe ikuwe confiscated. Hawezi kutumia hiyo yote ambayo ako nayo kuingia katika zile viwanda ambavyo pombe inatengenezewa. Na mimi ndio nauliza, kama wewe ni mwerevu, yani unataka kuniambia na NIS na hiyo werevu yako yote hauwezi kujua hii pombe inaundiwa katika kiwanda gani, uingie kule uharibu na uwashike, uwakamate, uwafunge vile unasema kimaisha? Huyu Kasongo ametuzoea na anatudanganya. Na ndio tunasema ya kwamba hiyo mambo yote mnasikia akisema ni ya kutudanganya, ni ya kutupotosha, na sisi kama watu wa mlima na sisi kama Wakenya ambao tunakabiliana na yeye, hatutachukua uongo yake tena. Haria kara karũmĩirwo tũtingĩka atĩa? Tũtingĩcoka ho.
Asante.
Ngai amũrathime. Na niĩ ndetĩkanĩra na Methu atĩ thĩna witũ wĩ harĩa mboco-inĩ, tondũ mboco icio kũratuĩka nĩ ta njohi ĩno yarehirwo gũkũ Mount Kenya. Njohi ĩno twareheirwo gũkũ tondũ andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, mboco ici iraga gũtwarwo kũrĩa kwĩna ng'aragu nĩkĩ? Kũrĩa kwĩna thĩna iraga gũtwarwo kũu nĩkĩ? Irarehwo oro gũkũ Mount Kenya. Mũrĩ mũraigua igĩtwarwo kũrĩa North Eastern? Ona kũrĩa andũ mararĩra nĩ ng'aragu mũraigua igĩtwarwo kũu? Irarehwo gũkũ Mount Kenya nĩkĩ? Nĩ ngwenda mwĩyũrie kĩũria kĩu. Na nĩkĩ kĩratũma ciage kũhĩa? Nĩkĩ gĩkĩrĩtwo mboco-inĩ icio? Iko maneno hapo, muangalie sana. Hatutaki kusikia after 5 years hapa ndio tena tuko na mazishi mingi sana. Mungu awabariki.
Asante sana. I'm very comfortable kwa sababu unajua Mheshimiwa Ndeto ni mtu ya 1 minute. Utaona tu 1 minute, 2 minutes atakuwa amemaliza.